Tunawapa pole. Kwingineko, wakazi wa eneo la Budalangi wanaishi kwa hofu baada ya matuta yaliyokuwa yanajengwa kuwazuia dhidi ya mafuriko kuanza kushindwa nguvu na maji ambayo yametokana na kufurika kwa maji ya mto Nzoia. Matuta hayo yameanza kuvuja huku boma zilizo karibu zikiwa tayari zimeanza kuathirika. Mwanakandarasi aliyekuwa anajenga amekimbia eneo hilo. Willy Lusige anaarifu.
Hatua ya kuanza kujengwa kwa matuta haya ya kuzuia maji ya mto Nzoia kutofurika tena katika eneo la Budalangi ilipokelewa kwa vigelegele miaka kadhaa iliyopita. Lakini sasa wakazi wanaishi kwa hofu baada ya matuta hayo kuanza kubomoka na kuvuja. Matuta hayo yaliyochukua kilomita nyingi yanadaiwa yalifaa kujengwa kwa kutumia zege, lakini mwanakandarasi muhusika anadhaniwa alitumia vifaa visivyokidhi mahitaji ya ujenzi. Hali ambayo imesababisha matuta hayo kuanza kubomoka na maji kuvuja na kusambaa hadi katika makazi ya watu.
Sasa hatujui hii maji itaisha lini kama hawajafanya hiyo mambo ya permanent dike.
Ukiwa ni msimu wa mvua kubwa inayoshuhudiwa kote nchini, hali imeendelea kuwa mbaya huku wingi wa maji ukionekana kufikia ukingo wa matuta hayo. Tayari miji kadhaa ikiwa haikaliki.
Urefu ambao wameuweka haujafikia ile kiwango cha urefu unaostahili.
Wengi walioathirika wanalilia serikali kufanya kila iwezalo kuwazuia dhidi ya janga la mafuriko, ila aliyekuwa mjenzi haonekani.
Sasa hii mvua vile inaendelea kunyesha, sisi tuko hatarini.
Wenyeji walioonywa na serikali kutojenga nyumba mbadala kutokana na wingi wa maji hayo sasa wamesalia bila pa kwenda wala pa kujisitiri.
Sasa vile mmetuzuia kujenga, tutakaa kwa nyumba zikianguka, tutakaa wapi? Na nyumba zetu hivi maji inaingia, hata saizi kuna maji yenye imeingia na kuna leakages ziko nje huku. Sasa hatujengi na tutaishi wapi? Tutakaa kwa baridi hivyo hivyo tu na watoto.
Hili ndilo tuta ambalo liliweza kutarajiwa baada ya kukamilika ujenzi wake lingeweza kuokoa wakazi wa Budalangi dhidi ya mafuriko, lakini sasa limeanza kupata nyufa, maji yakipita chini kwa chini. Willy Lusige, KTN News, kijiji cha Igigo, Budalangi.